Bismillahir Rahmanir Rahim. Lamma kanat qissatu al-kalimi ma'a taghiyati Fir'auna mamlu'atun bil'ibari wal'izati, wakati kisa chetu hiki cha Nabii Musa ambaye alisemezwa na Allah baina yake na Firaun, kisa cha Musa na Firaun, kisa hiki kimejaa mazingatio. Tukipitia siyaki ya aya tunapata vitu vingi vya kujifunza, walaizat na mawaidha mengi. Lidhalika, kwa sababu hiyo, istatradat alayatu fil hadithi anhum, aya hizi zimetiririsha mazungumzo kwa urefu. Tumesoma visa vya mitume waliopita huko kama watano, lakini kwa ufupi. Lakini hiki kisa cha Musa kimekuja kuwekwa huku mwisho na kikazungumzwa kwa urefu kabisa kuhusiana na kadhia ambazo kwetu sisi watu wa umma huu tuna mambo mengi ya kujifunza. Fatahaddathat anma halla biqaumi Firaun, kisa hichi kimetusimulia mengi ambayo yaliwafika watu wa Firaun kabla ya kuangamizwa. Pamepita mambo mengi kwa sababu kipindi cha dawa ya Musa kilikuwa ni kirefu. Kwa hiyo kwenye watu hawa mmepita mambo mengi ambayo sisi tunapaswa kujifunza. Min albalaya wanakabati, Allah aliwapa mitihani mingi na aliwapa adabu ndogo ndogo nyingi, sio adhabu, adabu ndogo ndogo nyingi. Wamabtalahumullahu bihi, pia aya hizi zinatufunza mambo ambayo Allah kwayo aliwatahini watu wa Firaun. Min alqahti waljahdi, min alqahti waljadbi, walipitiwa na vipindi vya ukame, kukosa mvua. Watufan, wakaletewa vipindi vya mafuriko, yani mvua zinapitiliza kiwango. Waljarad, wakatahiniwa kwa nzige, wanalima sana, mazao yanastawi, alafu yanashambuliwa na nzige. Wa ghairi dhalika, na matukio mengine mengi ya kujifunza yasiyokuwa hayo. Min almasaibi, katika matukio ambayo huwasibu watu katika maisha. Natijatu israrihim ala alkufri, yote yaliyowasibu yalitokana na kule kuendelea kwao na ukafiri. Watakdhibihim biayati llahi, na kukadhibisha kwao aya za Allah. Thumma dhakarat anwaa ni'ami, alafu aya zikaendelea kututajia namna mbalimbali ya neema allati an'ama Allahu biha ala bani Israil, ambazo Allah amewaneemesha nazo wana wa Israil. Wa min a'zamiha, na katika neema kubwa zao, ihlaku aduwahum, ni Allah kuwaangamizia adui wao Firaun. Waqatihimul bahra, na Allah aliwapasulia bahari wakapata njia ya kupita kwa miguu. Yaani kama unatoka Kizimkazi mpaka Msasani kwa mguu, tukio ambalo halijapata kutokea. Maa salamati wal aman, walipita eneo la baharini kwa njia ya miguu kwa salama na amani. Kwa hiyo naambiwa kwamba kwenye kisa hichi kwa urefu wake, tukipitia vile vifungu vya sentensi zake, kifungu baada ya kifungu, tunapata mambo mengi ya kujifunza kwenye maisha yetu ya kawaida, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuacha hivi hivi, lakini yuko nasi, anatuneemesha, anatuadabisha tukikosea, anatoa onyo. Kwa kupitia kisa hiki tunajifunza mambo kama hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Tukiondokea hapo kwenye aya 130, Allah anasema walaqad akhadhna ala fir'auna bisinin, kwa hakika tuliwaadhibu watu wa Firauna kwa ukame. Allamu mawti'atun lilqasam, hiyo lamu iliyoanzia maneno hapo mwanzo baada ya wau iko kwenye nafasi ya kiapo, inaitwa lamu alqasam, ni lamu ya kuapia. Ni kama kusema wallahi tuliwaadhibu watu wa Firauni kwa adhabu mbalimbali ikiwemo ukame. Lakini kiapo hakikuwekwa kwa maandishi, ishara yake ni hiyo lamu hapo peke yake. Allamu mauti'atu lilqasami mahdhuf, hiyo lamu iko katika nafasi ya kiapo ambacho kimaandishi hakikuandikwa kiapo. Ai, maana yake inakusudiwa wallahi laqad ibtalaina wakhtabarna fir'auna wa atba'i, kwa hakika tuliwajaribu na kuwapa mtihani Firauni na wafuasi wake, biljadbi walqahti, kwa kipindi kirefu cha njaa iliyosababishwa na ukame. Wana maeneo mazuri wanayolima wakapata chakula, lakini Allah ndiyo mmiliki wa kila kitu. Mnaweza mkawa mna ardhi nzuri yenye rutuba, ina mito ndani yake, na akiamua asikupeni chakula mkakosa chakula. Kwa hiyo jeuri ya binadamu huja anapojiona mkwasi, ana kipato. Sasa pia Allah hutumia adabu hiyo, kama unachojivunia ni kipato, ngoja nikunyang'anye, nikuonyeshe kwamba unachojivunia ninacho mimi. Kwa hiyo uwe na adabu. Kwa hiyo Firauni na watu wake waliadabishwa kwa kupewa vipindi vya ukame, mazao ya kilimo yakawa yanapungua, kwa hiyo wakawa na njaa. Wanaqsi min thamarati, ukame huwa unaambatana na upungufu wa matunda. Utalima michungwa, michenza, hapana mazao kwa sababu miti imedhofu kwa kukosa maji. Wabtalainahum, tuliwajaribu bidhahabi thimari, kwa kuwaondolea mazao ya matunda. Wanalima lakini hawavuni. Min kathrati alafati, kwa sababu ya majanga mengi yaliyokuwa yanaikumba nchi yao. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wanasema kanat an-nakhlatu la tahmilu illa thamaratan wahida, mtende mzima ulikuwa hauzai isipokuwa tende moja. Yani kama mnazi vile, mnazi hauna musimu isipokuwa kila baada ya miezi mitatu wewe unavuna, kwa sababu ukivuna nazi juu kuna korokochi, chini yake kuna madafu, alafu kuna makoroma. We unavuna nazi zilizokomaa. Kwa hiyo mnazi siku zote unazaa. Sasa na ikiwa mmeamuliwa kupewa adabu, mnazi utazaa, makaranga yale makarara yatachanua, lakini korokochi zote zinapukutika. Alisimamia hata tumbwi moja, au Allah akitaka anaweza akakuwekea moja. Wakati mnazi ulikuwa una uwezo tawi moja kutoa nazi 40, 35, ukapata nazi moja. Kwa mfano kama huo upige kwenye mtende, mtende tawi moja lile lina sheheni tende nyingi kwa mamia kama si elfu, lakini unaambiwa mtende unazaa tende moja, yani kokwa moja ya tende ndio inasimama kwenye karara, wanavyosema wanawachuoni wa tafsiri. Nyie mnaambiwa muabudu Mungu, ndiye anayewapa riziki, ndiye aliyewaumba, ndiye anayewafanyia hivi, ndiye mnasema hakuna Mungu, miungu yetu ni hii. Sasa akitaka awape darsa kwa vitendo, hamunijui. Mnasema miungu yenu hiyo ndio inayowapa neema na manufaa, basi mimi naondosha vya kwangu, hayo manufaa wakupeni miungu yenu. Ndicho ambacho watu huwa wanafanyiwa.
Haya ndiyo masomo ya kivitendo Allah huyafanya kwa viumbe wake. Kwa hiyo tuliwapa vipindi vya ukame. Ukame unasababisha kupungua kwa mazao yao ya matunda, na hiyo ndo wanawachuoni wakasema mtende mzima basi inasimama tende moja, bimaana kokwa moja ya tende, tawi lote lile linakuwa mapofu, zinapukutika zikiwa changa, hazisimami. Tuliwapa adabu hiyo laallahum yadhakkarun, labda watakuwa na akili ya kuweza kuzikuwa na mazingatio, wajue la Mola muweza katunyima mara hii, basi tunyenyekee, turudi kwake, tumuombe msamaha ili yaishe. Laallahum yadhakkarun, maana yake laallahum yattaidhun. Tuliwapa adabu kama hizo wapate kuwa na kupata mawaidha, wawaidhike. Wataruqu qulubuhum, tuliwafanyia hivi ili nyoyo zao zilainike, waache ule ugumu wa nyoyo, ususuavu wa nyoyo, zilainike nyoyo zao kumfahamu Mungu wa kweli, Mola muumba anayewapa riziki na anayewahudumia. Fa inna shiddata, kwa sababu siku zote kiumbe akitiwa kwenye shida, ile shida inapomfika mtu, tajlibul inaba, huwa inamsukuma, inamlazimisha aelekee, anyooke, atubu, ajue nilikufuru, sasa haya yananifika kwa sababu ya kufuru yangu, dawa yake hapa nitubie, niombe msamaha ili mambo yaishe. Shida ikimkuta mtu humwelekeza kwenye haki, humjua Mola wake, huacha jeuri zake. Wal khashya, pia shida huwa inamfanya mtu awe na woga. Wariqatal qalbi, na moyo wake ulainike, uache ile ushupavu, ujeuri, moyo unalainika kwenye shida, kama Allah anavyosema, wakikumbwa na dharuba baharini, wakaona hapa leo hatutoki, hupotea miungu yao yote walioizoea. Pale huwa wanamjua Mungu wa kweli, wanamuomba kwa kutoka moyoni, kwa ikhlasi kabisa. Lakini wakishavuka salama wakafika nchi kavu, wanakwenda kuishukuru ile miungu yao ya masanamu iliyoko juu, asanteni, mmetuokoa. Kule walimjua wa kumuomba akawaokoa, lakini wakishafika juu wanakwenda kutoa shukurani kwa masanamu. Kwa hiyo na hawa wakipatwa na shida wanamjua Mungu wa kweli, na wanakwenda kwa unyenyekevu kwa mtume wao kumuomba, tuombee Bwana, haya mambo yaishe, tutakubali, tutaamini. Yakiondoshwa wanarudi kwenye misimamo yao pale pale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunapaswa na sisi tuzingatie, tujifunze, tupate kuwaidhika. Shida ikikukumba, moyo wako unalainika, unamjua Mungu wa kweli, unajua maneno mazuri ya kusema. Lakini ikiondoka shida, unarudi kwenye misimamo yako pale pale, kama hukuomba vile. Thumma bayyana taala, alafu akabainisha Allah mtukufu, annahum ma'a tilka almihan, hawa watu pamoja na mitihani hiyo iliyowakuta, washadaid, na shida walizopewa, lam yazdadu illa tamarrudan wa kufra, hawakuongezekewa na chochote nyoyoni mwao zaidi ya jeuri na kufru. Bado hawakutaka kumtambua mtume aliyetumwa kwao, hawakutaka kuzingatia aya za kitabu wanazosomewa, na hawakuwa tayari kumwabudu Mungu mmoja. Wamemkufuru, wamemkufuru Mungu wao, wakamkufuru mtume aliyetumwa, na wakakikufuru kitabu alichoteremshiwa mtume wao. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, anatusimulia tabia za hawa watu wenzetu. Fa idha jaatuhumul hasanatu, vile vipindi vya raha na neema, wakipatwa na mambo mazuri, qalu lana hadhi, husema hizi ni juhudi zetu, tumepiga hatua kubwa ya maendeleo.
Kwa sababu tumesomesha vijana wetu, tuna wataalamu wazuri. Kwa hiyo ufanisi kwenye utendaji ndio uliotufanikishia mafanikio haya mnayoyaona. Wanajisifu wenyewe watu wakipatwa na neema, na sisi ndo tuko hivyo hivyo. Tuseme hayo mambo ya Firauni, na sisi ndo tuko hivyo hivyo. Watu hupewa darsa za kivitendo, adabu ndogo ndogo, lakini adabu zikiwapa shida pale humjua Mungu wakati wa shida tu. Shida ikiondoka, mtu anaelekea kwenye mazoea yake, dasturi zilizopo mjini, mila za jadi, wakasahau kabisa kama kuna Mungu au kama waliwahi kumuomba. Huwa wanasahau. Fa idha jaatuhumul hasanatu, tabia yao ilikuwa wakipatwa na jambo zuri kama neema, mazao, afya na kila kitu, qalu lana hadhihi, hujisifu wakasema haya ni kwa sababu ya juhudi zetu, elimu zetu, watendaji wetu, wataalamu wetu, chetu chetu chetu. Lana hadhihi, haya ni mafanikio yaliyokuja kwa sababu ya juhudi zetu. Yani idha jaahum alkhism warraha, wakipata mambo mazuri ya kimaisha, uchumi kutononoka, wepesi katika maisha yao, qalu, husema hadhihi lana, haya ni yetu, yani ni juhudi zetu, utendaji wetu, elimu zetu, taasisi zetu, hichi chetu ndo tumefanikisha hapa. Hujisifia wao ndo walioleta hayo mazuri, wameyaleta wao wao wenyewe. Hadhihi lana wa bisaidna wa nahnu mustahiquna lidhalik, haya ni mafanikio yetu yanatokana na juhudi zetu na tunastahiki kwa tulichofanya kufikia hapa. Yani kwa mujibu wa tulivyojipanga vizuri tunastahiki kufikia hapa. Tumepata mafanikio kwa asilimia 150. Yani kama walijiwekea 100%, wenyewe hujisifia wakasema tumeongeza, tumepita lengo. Wanajisifu wenyewe mambo yakiwa mazuri. Yani Mungu hajulikani na huwa haieleweki kwamba kachangia chochote kwenye hayo mafanikio wanayojisifia. Wanahimiza watu wamwabudu Mungu mmoja na wamshukuru kwenye neema, wanamtenga kabisa, wanajisifu wenyewe. Wa in tusibhum sayyi'atun, lakini likiwasibu jambo baya kama hayo ya ukame, maradhi kuwa mengi, maafa, mambo kama hayo yakiwasibu, yatayaru bi Musa wa mamma, husema hii ni mikosi kwa sababu ya Musa na watu wake. Yatayaru ndio ile wanasema ta'ir, inna tatayyarna bikum, sisi tunapatwa na nuhusi mikosi kwa sababu yenu nyinyi watu wa dini. Kwa hiyo yakija mabalaa wanasema haya ni kwa sababu ya Musa na watu wake. Mazuri yakija wanajisifu wenyewe. Hata yani wakati wowote wa kupata au kukosa, Mungu hutengwa mbali, hawamtambui. Mazuri hujisifia wenyewe, mabaya yakiwafika wanasema sababu ni Musa na watu wake. Sasa hivi hapana mtume, itakuwa sababu ni Waislamu ndo wakorofi wanasababisha haya. Wa idha jaahumul jadba, ukija ukame, washidda, wakapatwa na shida yoyote, tashaamu bi Musa wa mammahu, nuhusi hiyo huisukuma kwa Musa na wanaomfuata Musa. Wanasema hii ni mikosi, balaa, nuksi kwa sababu ya Musa na watu wake. Sasa kwani wameleta nini? Wao si wanahubiri tu, si wanafanya tu ibada zao, hawamlazimishi mtu? Wanasema hapana, wamekuja na uchuro, balaa. Tangu kuanza mambo yao haya wanayohubiri hubiri, nchi imeingia nuksi, mabalaa hayaishi.
Kwa hiyo mazuri huwa ni ya kwao, wanajisifu wenyewe. Mambo mazuri ya maendeleo, afya, uchumi, neema huwa ni zao, wanasema wao ndo wamesababisha. Lakini wa idha jaahumul jadba washidda, ukija ukame na shida yoyote katika shida za maisha, tashaamu bi Musa wa man ma'ahu minal mu'minin, nuhusi hiyo huambiwa imesababishwa na Musa na walio pamoja naye katika waumini. Yani qalu, wanasema makafiri hawa wanasema, hadha, misiba hii, maafa haya, maradhi haya, matatizo haya, bishuumihim, ni kwa sababu ya nuhusi yao Waislamu. Tena wakati huo ndo yupo na Mtume Musa na watu wake ndo wamesababisha haya. Qala taala raddan alaihim, Allah mtukufu akasema katika kuwajibu, ala innama tairuhum inda Allah, wasimtafute mchawi. Ala, ieleweke, fahamuni kwamba innama tairuhum inda Allah, nuhusi yao iko kwa Allah, haiko kwa Musa na watu wake. Musa ni mtume anayoyatumwa. Kwa hiyo kama mmeathiriwa na anayoyasema Musa na mkamchukia na kumtukana Musa, ina maana mmemchukia na mnamtukana aliyemtuma Musa. Mjumbe huwa hana makosa, mjumbe hauawi. Huyu ni mjumbe, hana kosa lolote, msimsingizie yeye. Nuksi yenu iko kwa Allah aliyemtuma Musa kwenu, awafikishie hayo anayowafikishia. Kuambiwa msimshirikishe Mola wenu. Musa anahusika nini kama kosa lake sikuufikisha ujumbe tu? Kwa hiyo haya mambo ya kuweka, kuondoa, kuneemesha na kuleta maafa, Allah ndo anayefanya na anayafanya kwa malengo, hana nia ya kuwadhulumu nyinyi. Kwa hiyo mikosi, balaa, nuhusi hii iko kwa Allah. Allah ndo mdhamini wa hayo, ndiye anayemanage hayo masala. Ala innama tairuhum inda Allah, ieleweke kwamba nuksi zao watu hawa ziko kwa Allah. Innama yusibuhum, hakika ya mambo yote yanayowasibu, min khairin au sharrin, yawe ni ya kheri yale wanayojisukumizia wao, au yawe ya shari wanayoyasingizia kwa watu wengine, yanayowasibu yote, bitakdiri llahi, yanakuja kwa makadirio ya Allah. Hiyo ni kudra ya Allah. Walaisa bisuumi Musa, hiyo sio nuksi ya Musa, si mkosi aliyouleta Musa na wanaomfuata Musa. Allah ndiye anayekupeni hayo mambo mazuri na mabaya. Wakati wa neema Allah ndo kawaneemesha, zikija hizo balaa ni adabu, Allah ndo anawatia adabu kwa makosa yenu, msimsingizie mtu. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, al-amru min qibali llahi, haya mambo yanatoka kwa Allah. Allah ndiye anayekadiria akayaleta kwenu. Laisa shuumuhum, hii siyo nuhusi ya watu hao mnaowasingizia, illa min qibalihi wa hukmihi, isipokuwa yote yanayojiri yanatoka kwa Allah na ni maamuzi yake, kaamua. Hebu niwaonje kwa hili watafahamu, hebu niwanyime hiki watanielewa, hebu niwaneemeshe kwa neema hii watanishukuru, labda niwazidishie hiki watanikumbuka. Allah ndo anapanga hiyo hayo mambo, sio mtu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini watu wengi hapa ardhini hawajui. Allah wamemtenga, yuko mbali, hawamuhusishi na lolote. Wao wanajiona ni viumbe wako huru, wana akili zao wenyewe, mambo wanayaendesha kama wanavyotaka. Yakiwa mazuri wanajipongeza wao, Yakiwa mabaya humtafuta wa kumsingizia, lakini alimradi akilini mwao Allah hawamzingatii, hawamuweki maanani kwamba yupo ndiye anayewahudumia. Ukijisikia umepata watoto, Allah ndo kaumba hao watoto, ni viumbe wapya. Lakini mtu anajisifia, wanangu hawa, anafurahi kuwa na watoto, hamshukuru aliyempa mtoto. Anafurahi mashamba yake kuzaa vizuri, hamshukuru aliyemtilia mazao kwenye miti yake. Anafurahi pesa zimekuwa nyingi, hamtambui mneemeshaji katika maisha yetu haya ya dunia. Lakini ikija mikosi, atamtafuta yoyote yule asiyempenda, amsingizie mikosi hii ni kwa sababu ya fulani, na wanaomuunga mkono. Ndi mazingira ya tabia ya binadamu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa watu wa aina hiyo. Walakina aktharahum la ya'lamun, yani aktharahum, wengi wao, la ya'lamuna anna ma lahaqahum min alqahti washadaid, hawakuwa wakitambua kwamba yale yanayowakuta kama ukame na shida nyingine za maisha, min indillahi, hawakuwa wakijua kuwa yanatoka kwa Allah, bisababi maasihim, kwa sababu ya maasi yao, wanakosea. Kwa hiyo wakikosea watu, athari ya makosa yao inawasibu, na inawasibu kwamba Allah anawapa adabu ndogo ndogo ili wapate kurudi, wafate utaratibu. La min indi Musa, hayatokani na Musa yanayowasibu, yanatokana na Mola wa Musa aliyemtuma Musa.